Hawa watoto wa siku hizi sijui shida yao ni gani.
Kwa nini?
Nilisikia jirani yangu jana ule Mdharana.
Mama Gudisa.
Oh yes. Nilisikia mama Gudisa akiuliza Gudisa asubuhi. Ati dada, utakula mkate ya peanut butter ama dhuludhandi? Ati nani sitaki. Mimi nataka kucheza game. Yaani watoto siku hizi wanakataa peanut butter.
I wonder.
Walai dilai.
My lord.
Nikikumbuka mimi nilikuwa nakula ugali ya jana na chai ama na strungi. Unajua mkate ilikuwa very special. Hatukuwa tunaikula hivi hivi. Hata bila kutaka kitu yoyote mkate hizo hizo tu venye ilikuwa. Dhuludhandi ilikuwa ya Nasonko. Time yenye mzae alinunua Dhuludhandi nilikuwa class 1. Na imagine hakukuwa soda akinunua. Alinunua juu ya furaha ingine inakujanga na ulezi, unajua?
Mi sikunywangi Johnte.
Ah, ni nayo ni ugonga. Uko hiyo ugongangi?
Sigongangi.
Uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Si labda aligonga hizo kaunti za hizo maenzi.
Wala hiyo. Juu hiyo kitu inafanyanga mtu asikie furaha ingine.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu mzae.
Mzae venye alikuja na dhuludha ndio usiku, si asubuhi ndio mzae aliamka
Mmetoa dhuludha ndothi.
My lord.
Na yeye ndiye alinunua. The funny thing ni ati venye alinunua hiyo dhuludha nikiwa class 1, hatukututanga hiyo mkebe. Nikiwa class 8 bado madhe alikuwa anaitumia. Ilikaa mpaka hizo majina za Bluetooth zikaisha zote. Mkebe ikabaki white plain.
I wonder.
We,
Na peanut mlikuwa mnakula?
Wachanga swali za ujinga. Kama Bluetooth anfiki day peanut tunatoa wapi?
I wonder.
Si peanut tulikuwa tunazionea kwa supermarket ama kwa ndoto. Na hata kwa ndoto hatukuwa tunaikula. Alafu kichwa hiki kwanza kinasema ati Nancy sitaki mkate inatakuwa peanut butter. Nataka kucheza game. Peanut.
My lord.
Unajua maisha imeendelea Johnte.
Eh, atakana peanut.
Na Johnte sijui umetupigia story ya baba yako. Wewe ulikuwa na baba na mimi nilikutengeneza.
I wonder.
Wewe haukuzaliwa, wewe hauna baba.
Si ulisema nikiongea ni wewe unaongeaga?
Yes.
Na si ni story yako napiga. Yaani in short wakuu, huyu jamaa amejitigia story yake yeye mwenyewe.
Johnte inaitwa ventriloquism.
Utachizi my friend. Yaani ulikaa tu hivi chini ukakosa watu wa kuongelesha ukasema ujiongeleshange. Mpaka unajitikia story yako wewe mwenyewe. Na inakubanda.
Johnte si ni wewe unanipigia story.
Wacha ujinga. By the way, sasa nani alifikiria kushikanisha chapati na smoky? Alafu sasa akaiita snocha. Ati juu sasa ni smoky na chapo, ati snocha.
Si ni Mkenya tu aliipatia jina.
Sasa ni kumaanisha ukikula ugali na sukuma ni ugasku.
I wonder.
Na ugali kuku.
Ugaku. By the way, snocha hiyo kitu yuko tamu. Ushaikula?
Si ndio tao?
That kutoka no serious na zinatikiwa tasasishwe, hiyo kitu ime change taste. Kuna venye taste yake ime change.
My lord.
Yaani haina kale kaseleza fulani. Eh? Sijui kama una kale, yani kale kaseleza ka uchafu.
Johnte, kwani uchafu inakuwaga na flavor?
I wonder.
Unajua kuna time fulani tulikuwa tunachinja mbuzi Christmas, hizo side za Nyeri na wale wazee wa Nyeri tunawacheki. Venye tulianza kutengeneza hizi matunzo za mtura, za kutengeneza mtura, si mnajua kwanza lazima mtoe ile nazi inakuanga hapo ndani. Tukiendelea kutoa nini kitoa zangu wazee wakaniambia, Johnte, wewe usitoe nazi yote.
My lord.
Ukitoa nazi yote mtura haitakuwa tamu.
Na ni kweli venye tulibakisha tushonde kidogo kwa hizo na ntura. Walai jodhilai, hizo ntura ilikuwa tamu. Tamu.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Le monde part en couille. Non.
Lakini shida ya mademu wa Kenya inakuwaga nini?
Kwa nini unauliza?
Akiwa na chali tlea, anasema wanaume wote ninaundwa. Kuna mwenye aliulizwa juzi dada yake atazeeka saa ngapi?
Hello.
Waya. Nichukulie hiyo.
Okay.
Weka vizuri, weka vizuri. Alafu akipata chali ametulia, chali hana neno. Yaani chali akitoka job anakuja straight nyumbani. Na anamletea maua na chocolate. Anaanza kusema ati huyo jamaa ameboeka. Ati huyo jamaa anakaa ng'ombe. Mwanaume hata weekend hautoki. Ati hutaki kukaa na mtu mwenye hamkosanangi.
My Lord.
Mademu wa Kenya, kwani mnataka nani?
I wonder.
Oya. Unajua mi personally ninajaribu kukua undwa na nikawachwa. Nikakuwa mtaka ng'ombe, nikawachwa.
So solution ni gani, Johnte?
Nairobi yote nimechunguza nikajua tu Mungu peke yake ndio faithful. Hawa wengine wote, oh, utagongewa. Na sina yai. Utagongewa.
I wonder.
Na si mlango. Kong, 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 kong.
Tumepita Kericho. Wasekalo Kericho.
By the way, huyu jamaa anaambia watu wasipige kelele Nairobi anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mosiria.
Oh yes, Mosiria. Kazi safi sana mkuu. Uko serious sana na kazi yako. I think uko serious sana. Hata wewe mwenyewe ukipiga kelele utajichukulia hatua. For example, akipata anapigia bibi yake kelele.
We Johnte.
Ni example, ni example.
My Lord.
Akipigia bibi yake kelele alafu agundue anapiga kelele. Unajua lazima asimamishe hiyo kelele kwanza. Juu hiyo ndio kazi yake. Na kama kawaida ataanza kujiintroduce. Wewe nini? Kwa majina naitwa, unaitwa Geoffrey Mosiria. Katibu mkuu wa mazingira, gatuzi la Nairobi. Na leo hii niko huku kwangu, kwako. Ninagundua ya kwanza nini? Wewe unapigia bibi yangu yako kelele.
Aujourd'hui
Kama sitawajibika, hutawajibika. Kwa kuweka soundproof ili wananchi wa Nairobi waweze kuishi kwa amani, nitajichukulia, nitakuchukulia hatua ya kisheria ili niweze, uweze kuwajibika.
Hello.
Kazi safi sana Mosiria, endelea tu hivyo.